Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, TV na mambo isipotumika vizuri TV basi ni kitu ambacho kinaleta matatizo katika nyumba. Mambo mengi watu mpaka suruali hizi, mambo ya milegezo hii, katakei nini? Yote hii ni mambo ya TV hayo. Angalia vijana na akili zao, achilia mbali wale wadogo waliokuwa pale bado ni wadogo, ambao tayari ni vijana na akili zao wanasoma sekondari, wengine na vyuo. Angalia wanavyonyoa nywele zao. Wewe wafikiri wameyapata wapi? Hii vile minyoo kama ile inapatikana Mwanarumango, ile ndio ilikuanzia. Imeanzia labda huko Digo huko, imeanzia huko Sambani, imeanzia huko labda wapi kwa Sukuma, ndio yameanza mambo yale. Hakuna. Yale mambo yote yameibwa kupitia kwenye TV. Sasa hali zile mwazipenda, mwanao ameweka kijunju kama korechaka. Kuna ndege inaitwa korechaka na kijunju hapa. Wewe unapenda hiyo? Hupendi, lakini una mwalimu hapo ndani ndiye anayefundisha mambo hayo, mzazi wa tatu huyo. TV kama haitotumika vizuri, basi matatizo utayaona na inaweza ikakuharibia na mkeo. Wanawake nao pia waiga. Wewe uone kuna mambo ya maana, wanakaa wakasikiliza mambo ya mapishi, waambia baada ya dakika 3 weka vitunguu, lakini kuna mengine pia yaja hapo wayaona. TV ni ashaitani katika mashaitani ambayo yanamharibu mwanamke, na huko kuharibiwa mwanamke ndio migogoro yenyewe nyumbani, kwa sababu watu katika TV wengine wana malengo mabaya na hizi channel hizi, mambo yanayorushwa katika TV. Yaani ni kwamba unaweza ukaletewa wewe labda tamthilia, inaweza ikaletwa tamthilia ya mke na mume wa ndoa wameoana, lakini angalia yalivyotengenezwa yale maisha ya mke na mume pale. Maisha yametengenezwa ni maisha ya tabu sana. Watu wameoana ndoa hao, TV inakuletea mambo yale. Umekaa angalia tamthilia ya leo ya Kichina hii. Wenyewe Kichina hata ukijui, lakini ambaye wafuatilia. Nyinyi mwa watudanganya kina mama nyinyi bwana. Lugha ya Kichina uijui, ambaye amekaa najua zile ishara tu, si uongo nini huo? Kupoteza muda tu. Upoteze muda wako unakwenda kuulizwa bwana, angalia TV ya Kichina bwana na ya kinani wapi hao kama Wachina sio kina nani huko, eti waifahamu ile lugha. Hey, pale amesema hivi tena mtu acheka bwana. Sasa wanakuletea, unaona maisha ya ndoa ya mke na mume kuna kama kaudhalilishaji ndani, kuna utumwa. Hey, kuna utumwa mle ndani. Yaani huwezi kutoka mpaka ruksa ya mume. Tena saa nyingine jambo la muhimu mume akwambia usende. Yaani anaonyeshwa yani mpaka mtu unaathirika hasa. Maana unaathirika kwa sababu tunaona watu wanaangalia tamthilia, wengine mtu analia. Yale ni mambo ya uongo yanaigwa pale, ni uongo. Unaigwa pale, unatengenezwa, unatoka machozi, unaathirika kweli bwana. Unaathirika kabisa bwana. Sasa athari ile ikisha kuingia, wamuona mumeo hafai. Wamuona mumeo hafai kwamba akudhalilisha. Ulikuwa kweli yeye mume ana sababu za msingi, wewe hukuzigundua kwamba huyu akenda kule nikimpa ruhusa kwenda kule atakwenda kuharibiwa huyu. Si nitamkosa mke. Maana watu waharibiwa huko kwenye vikao. Maana vikao pia vya asubuhi na jioni pia ni shetani katika mashetani yanayomharibu mwanamke. Sasa mwanamke anaona, mimi siwezi, afadhali niachike niwe huru. Wakishaondoa tamthilia hiyo imekwisha, inakuja tamthilia nyingine. Chombo cha habari cha TV unaletewa tamthilia sasa ya watu si wake na si mke na mume, ni girlfriend na boyfriend. Yani ni mtu na hawara na kimada tu, wanakaa tu hivi hivi tu wenyewe wamependana. Maana huku ni kupendana feki, sio kupendana kule kwenyewe kihalisia, ni kupendana feki. Kupendana ambako wewe huna jukumu wala hakuna anayekulazimisha kwamba lazima wewe umlishe huyu, lazima umvishe, kukitokea matatizo una hiari yako, kinyume na kule kwamba lazima mimi nimlishe, hata likitokea jambo unakufa hapo hapo kwa ajili ya mkeo au kwa ajili hata ya mumeo. Sasa inaletwa nyingine, inaonyesha kwamba, inaonyesha nini? Inaonyesha kitu gani? Inaonyesha kwamba ndoa nani, hawara akikaa na mwenzake hawakuoana, yani hawakuoana, maisha yanatengenezwa yanakuwa ni maisha mazuri mazuri kweli kweli. Yani akitaka kwenda tu, naomba ruksa nende mziki, jambo la haramu hilo, nini jamaa, we nenda kajirushe.
Naomba ruksa niende. Yani kwamba unaonyeshwa kwamba watu wakiwa wako wana, yani wako huru, wanakaa vizuri. Sasa unaona kumbe afadhali mimi ningekuwa vile kuliko hii ndoa ni utumwa. Na haya mimi nimeyashuhudia haya kwamba yuko binti mmoja sisi tumeongea naye, kuna rafiki yangu anataka kumuoa, akaniambia hebu tumpigie simu tusikilize ataongea nini. Kama nitashindwa kuongea naye ustadhi, unisaidie utie na mdomo na wewe angalau anikubali, maana mmempenda sana huyu. Kweli simu imepigwa, binti kapokea simu, alo, salamu alaikum. Wa alaikum salam, hali yako ni mada yangu ni ile ile, mimi nataka kukuoa. Akamuuliza una wake wangapi? Akamwambia nina wake wawili. Akamwambia mimi sitaki, kwa sababu una wake wawili, mimi sitaki. Nilishaangalia tamthilia mimi CD ya Mathna ilitolewa hapa hapa Tanzania, sijui ni nani yule, sijui ni msanii gani aliyoitoa ile. Nikaona maisha ya Mathna yalivyokuwa mabaya. Angalia mtoto wa Kiislamu kashaathirika huyo na ile CD aliyoiona ya Mathna, kwamba kumbe maisha ya ndoa ya Mathna si mazuri. Hii ni mambo ya media hiyo. Kwa hiyo TV nao ni kizaazaa, ni haddun, ni silahun dhu haddaini, ni silaha yenye ncha mbili. Kwa hiyo TV innahu nafidhatun min nawafidhi alhaditha, yani ni dirisha miongoni mwa madirisha ya kisasa, allati ambayo fatahat uyuna almuslimin, yani limefungua macho ya Waislamu, wa uyuna abinaihim, na macho ya watoto wao, ala tufani alfasadi walifsadi, yani imefungua yani macho ya Waislamu na watoto wao, imewafungulia ni ule ufisadi na kufanya ufisadi na kuhalalisha fil aflami daira, na kuhalalisha zile filamu ambazo hazina maadili, wala alaqati alathima, na mahusiano ya nini ya dhambi, yani ya kukaa girlfriend na boyfriend, wal itharati rakhisa. Naam, hiyo ni TV. Wakad ammat hadhihi albalwa wa tammat wa intasharat, balaa hili limeenea kila kona hivi sasa, ndio kama tunavyoona, wala sina haja ya kuzungumza marefu sana mengi sana. Tunaona sisi wenyewe lile ambalo hukumfundisha mwanao wewe mzazi hapo nyumbani, basi afundishwa na TV, aona pale, alafu akitoka huko nje na wenzako na wenzake nao wamefundishwa, anakutana na mazingira ambayo ni yale yale aliyoyaona hapa kwenye TV ya huyu mzazi wa tatu huyu, basi ndio anayafanyia kazi. Ndio unaona ambayo si kuna kiduku, watoto wananyoa huku upande wote, si ni bwenzi, si ndio kiduku huku kunanyolewa kote, alafu na wazazi utamwona mzazi mwenyewe naye pia kafundishwa na TV tayari kashaharibiwa naye. Unaona bwana, na amemshika mtoto mkono kampeleka saluni kanyolewa hivyo. Mwenyewe ana raha kwamba mtoto wa kisasa, mtoto wa kileo. Mafunzo ya dini yamewekwa pembeni. Jamani, maisha tukiishi maisha bila ya dini yatakuwa ni maisha baisa, ni maisha mabaya, ni maisha kama ya wanyama, hayana sheria. Wale wanyama wana kanuni zao wamewekewa na Allah, kutafunana wenyewe kwa wenyewe, kuingiliana, mtu kumwingilia babie na mamie. Yani sisi tumewekewa sheria, ni wanadamu. Walaqad karramna bani adam, tumetukuzwa sisi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima akatupa na akili ya kubaini baya na zuri. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Naam, lakini sasa sisi hatuko kabisa, dunia imetukamata, dunia ndio kila kitu. Bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Na mtu akipenda dunia sana, basi ujue yeye itakuwa ni tatizo kwake, yeye ni tatizo na kwa wenzake pia ni tatizo. Naam. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, runinga hili lazima uangalie channel gani unaweka, wakati gani, vitu gani unaweka kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya watoto wako. Naam. Kwa hiyo wabiha asbaha ma yasmuhu bismi fannu tamthil adatu wa wasilatu linashri lfusqi au fasqi walfujur. Yani kwenye hayo mambo ya dishi, mambo ya runinga, kuna vitu vimewekwa kabisa ni fani, tamthilia hizo zimewekwa, ni vitu ambavyo vinaonyeshwa mle tena. Yani sasa runinga inakuwa ni kama ni kifaa cha kueneza ufuska, maana mnaonyesha watu kama hivyo, watu wanakula denda, mtu na mtu ambaye si ndugu yake, Watu wanaweza kuoana, lakini ndio hivyo, watu wala denda, alafu ambaye ni tamthilia, denda laliwa kweli, alafu wasema ni tamthilia. Tamthilia vipi? Watu wamekaa wamelala kitanda kimoja, wamewekeana mapaja. Mtu huyu si nduguye, ni mtu ambaye anaweza akamuoa. Huyo mume atakayefanya hivyo ana upumbavu kiasi gani? Ni rijali yule, labda ambaye amekufa madudu, kwa sababu hana nani kabisa. Uwekewe na watu wanavyojipara wale watoto wa kike wanaofanya mambo ya tamthilia, akuwekee paja wewe kweli pana salama hapo? Eti wewe tu uwezi hivi na je, ni halali hiyo? Wewe mwanao enda akaekewe paja tu na mtu tu eti wafanya tamthilia, wewe uko radhi kweli? Wewe mtu wa vipi wewe? Ndio wale adayuth la yadkhulul janna, mijitu isiyokuwa na wivu haingii peponi. Ndio hii mwanao amekaa pale kaekewa mguu na jitu la madevu tele limevaa pesi na nini, wewe mwenyewe angalia, ndio nani, ndio mambo ya kisasa, yuko kwenye tamthilia akuletea hela. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sisemi kama watu wasifanye tamthilia sawa, nazungumza ule uhalisia ulivyo, dishi hilo. Naam, mpendwa mtazamaji, kipindi ambacho unakifuatilia sasa hivi ni migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Sasa tuko kwenye kutaja sababu za migogoro ya ndoa. Ndio miongoni mwa hizo sababu ni haya madishi. Madishi haya yana kizaazaa haya jamani. Kwa hiyo katika madishi ndio hivyo mnaonyeshwa vitu hivyo vinavyofuska baadhi ya channel, kunaonyeshwa nini, yani mambo machafu machafu, maneno mabaya mabaya na nini. Wa tarbiyati lil ajyali almuslimati ala maani uswati sayyiati almutamathila fil mumathilina wal mumathilat. Kizazi cha Kiislamu kinalelewa katika yani kinafuata mambo mabaya kabisa kwa hao waigizaji ambao hawajielewi. Alladhina yaquduna al-ummata wan-nash, ambao wanaukokota umma. Umma umekokotwa na watu ambao wana vichupi tu, mtu kavaa kichupi tu, unakaa wewe mtu mzima na busara zako na Uislamu wako, mtu mzima tena umekaa na watoto wako unaangalia mapicha hayo hapo nyumbani yako tele, lakini mambo ya mihadhara, neno la Allah kwako halipo, neno la Mungu kwako halipo, masidia ajabu ajabu tu, mtoto akija akiweka ni kizaazaa. Haya bwana, wama alayya ila albalaghul mubin, mimi nafikisha. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, hakuna kuteza na nguvu, lakini alhaqu, haki iko wazi, na batil iko wazi. Naam, wa biisrari wa ijtihadi ila alhilak. Naam, inna min ar-rijal, cha kusikitisha sasa, inna min ar-rijal, wako wanaume, bal ashbahu rijal, bali si wanaume, ni mfano wa wanaume. Man yaqdhi saatihi tiwal, man yaqdhi saatihi tiwala laylan wa nahara amama dish au adash. Kuna watu au tunasema ni marijali, lakini tunasema hawa si marijali, ni mfano wa marijali ambao wanamaliza muda wao masaa mengi sana usiku na mchana mbele ya runinga. Anamaliza muda wake mwingi, saa zake nyingi, anakaa hapo kwenye runinga. Anafanya nini? Inshallah tutakuja kulizungumza ile kwenye kipindi kijacho. Leo tuishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.